Moja kwa moja kutoka London. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mgombea wa chama tawala nchini Nigeria, Bola Tinubu, anaongoza katika mbio za kuwania urais huku kura bado zikiendelea kuhesabiwa. Rais wa Ufaransa ataja mikakati yake kwa bara la Afrika wakati akianza ziara yake ya mataifa manne katika kukabiliana pia na ushawishi wa China na Urusi. Na tutaangazia athari za uvuvi haramu kwenye sekta ya uvuvi nchini Tanzania.
Wamechukua zile nyavu ambazo ni haramu, ndizo wameziingiza humu kwenye ziwa hili, ambapo ule wavu ukikatika unaendelea kuua kizazi hata kizazi.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea takriban dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Nigeria inashuhudia uchaguzi wenye ushindani mkubwa tangu kumalizika utawala wa kijeshi mwaka 1999. Matokeo ya awali yaliyotangazwa katika theluthi moja ya majimbo 36 yanaonyesha mgombea urais wa chama kinachotawala cha APC Bola Tinubu akiongoza, huku mgombea wa chama cha upinzani PDP Atiku Abubakar akiwa anamfuatia kwa nyuma. Mgombea kutoka chama cha tatu ambacho kimeshangaza wengi, Peter Obi, amepata idadi kubwa ya kura mjini Lagos, jimbo lenye idadi kubwa ya wapiga kura kuliko majimbo yote. Ilitabiriwa kwamba Bwana Obi atashinda katika jimbo hilo licha ya kuwepo hofu za ghasia za uchaguzi na wizi wa kura. Ushindi wake huu umewapa nguvu vijana wa Nigeria ambao wengi wao wanamuona kama mgombeaji anayeaminika na mbadala wa vyama viwili ambavyo vimetawala taifa hilo tangu kuanza kwa utawala wa kidemokrasia. Uchaguzi huu umeleta ushindani wa vuta ni kuvute kati ya Bola Tinubu wa chama cha APC na makamu wa rais wa zamani Atiku Abubakar. Peter Obi ambaye karibu wapiga kura milioni 90 wamepiga kura zao siku ya Jumamosi, ambapo upigaji kura ulienda kwa shwari kabisa, lakini matokeo yanavyochelewa kutoka hivi sasa kunasababisha watu kuwa na wasiwasi na kukata tamaa. BBC imezungumza na watu katika mitaa ya Lagos.
Is going on. There is no straightforward because uploading, they said they're going to be uploading when we are casting the votes, and it will be giving immediately what we are doing in the polling unit, and it's not done now.
Ni nini kinaendelea? Haieleweki kabisa. Walisema watatoa matokeo tulipokuwa tunapiga kura, lakini hawajafanya hivyo mpaka sasa hivi.
By now we're supposed to know who is our president by now.
Kufikia sasa tunatakiwa kujua nani ni rais wetu, lakini sisi hatujui mpaka sasa nani ni rais wetu katika uchaguzi huu.
But for us to stay up till now, we do not even know where to go or where to follow in this election.
Tunajisikia vibaya.
No, we feel bad about it.
It makes me feel bad, but this is not the promise that they gave us.
Tunahisi vibaya. Hii siyo ahadi waliotupa kabla ya uchaguzi. Kabla ya uchaguzi walitueleza kuwa wakihesabu kura kila kitu kitakuwa tayari na hakuna kitu kama hiki kitatokea. Lakini sasa matokeo yamecheleweshwa kwa siku karibu 3 sasa.
Days now. That is to show that there's something is behind.
Wakazi na wapiga kura wa mji wa Lagos nchini Nigeria. Kundi la kutetea haki za binadamu la Amnesty International limetoa shinikizo kwa mamlaka nchini Nigeria kufanya uchunguzi kuhusu kile wanachoelezea kuwa ni vurugu dhidi ya wapiga kura katika maeneo mengi nchini humo. Makundi kadhaa ya waangalizi yapo nchini Nigeria kufuatilia uchaguzi na amekuwa akitoa tathmini yake ya jinsi uchaguzi unavyoenda mpaka hivi sasa.
The processes on E-Day, the election day, unfolded in a generally peaceful environment.
Utaratibu siku ya uchaguzi ulikuwa wa hali ya amani kwa jumla. Hata hivyo, matukio ya ghasia, mauaji na mateketezo vilirekodiwa katika majimbo kadhaa.
However, incidents of violence, killings and disruptions were recorded in several states.
Katika siku ya uchaguzi, shambulio lililofanywa na waasi wa Boko Haram katika eneo la serikali ya mitaa katika jimbo la Borno lilisababisha watu watano kujeruhiwa.
On election day, an attack perpetrated by Boko Haram insurgents in Gwoza local government area.
Pia kulikuwepo mashambulio yaliyofanywa na maharamia huko Alawa, Shiroro, eneo la serikali ya mitaa huko Niger.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na uchaguzi wa Nigeria unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili na kufuatilia jinsi uhesabuji kura unavyoendelea. Takriban watu 60 wamekufa maji baharini wakijaribu kuingia Ulaya baada ya boti ambayo walikuwa wakisafiria kuzama kutokana na kupigwa na mawimbi makali kusini mwa nchi ya Italia. Miongoni mwa waliokuwepo ni watoto 12, akiwemo mtoto mmoja mchanga na watoto mapacha. Inahofiwa kuwa idadi ya watu waliofariki inaweza ikawa kubwa zaidi kwa sababu bado haijulikani boti ilikuwa imebeba watu wa ngapi. Waliokuwa ndani ya boti hiyo ni wahamiaji kutoka mataifa ya Uturuki, Afghanistan, Pakistan pamoja na Somalia. Ambwene Mwamwaja anatuarifu zaidi.
Usiku wa Jumamosi, janga lingine katika bahari ya Mediterania. Kulipokucha, hiki ndicho kilisalia katika boti ya wahamiaji iliyovunjika vipande kutokana na kuchafuka kwa bahari karibu na pwani ya Calabria. Inaaminika boti hiyo ilitoka Izmir, mashariki mwa Uturuki siku tatu zilizopita, ikiwa imejaza watu 150, lakini takriban manusura 80 tu ndio waliosukumiwa pwani karibu na mji wa Crotone. Waokoaji walihangaika kuopoa miili kutokana na hali mbaya na mawimbi. Makundi akiwemo mtoto inaaminika wamezama. Gavana wa mji alitembelea eneo la tukio.
Calabria ni eneo linalokaribisha watu. Mwaka jana tulikaribisha wahamiaji 18,000, lakini hatuwezi kuachwa na mataifa mengine ya Ulaya. Msiba wa aina hii ulipaswa kuepukwa, si kushuhudia hivi.
Akizungumza kufuatia msiba huo mwishoni mwa juma, mkuu wa tume ya muungano wa Ulaya Ursula von der Leyen alisema nchi za Umoja wa Ulaya lazima ziongeze juhudi zao ili kukabiliana na mgogoro wa uhamiaji katikati mwa Mediterania. Miongoni mwa abiria ni wahamiaji kutoka Iran, Pakistani na Afghanistan. Licha ya hatari, Italia ni moja ya nchi zinazotumiwa na watu wanaotaka kuingia Ulaya kwa kutumia boti ndogo. Takriban wahamiaji 12,000 wameingia nchini Italia kupitia baharini mwaka huu. Mwaka 2022 zaidi ya wahamiaji 105,000 walifanikiwa kuvuka, huku zaidi ya 300 wakihofiwa kufa au kupotea. Ingawa idadi hiyo ni ya juu ikilinganishwa na ya mwaka 2016, mwaka uliokuwa na zaidi ya wahamiaji 180,000 waliovuka kwa njia ya bahari. Serikali inalaumu magenge yanayofanya biashara za watu na imeahidi kusimamisha boti hizo. Walipewa ahadi kusafiri salama na hatimaye kuwa na maisha bora, lakini sasa waathirika wa magenge haya, huu ndio umekuwa mwisho wao. Ambwene Mwamwaja, BBC.
Naam, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ametaja mikakati mipya kuhusu bara la Afrika wakati vuguvugu la kupinga uongozi wa Ufaransa likizidi kupamba moto katika baadhi ya makoloni yake ya zamani katika eneo la Sahel. Taarifa hizi zinakuja kabla ya kuanza rasmi kwa ziara yake katika nchi nne barani Afrika wiki hii.
Face à ce qui se joue sur le continent africain. Une situation sans précédent dans l'histoire, traitée en même temps et dans l'urgence une somme de défis
Ni hali ambayo haijawahi kutokea katika historia. Bara linakabiliana na changamoto zisizoisha za usalama, mabadiliko ya tabia nchi, idadi ya watu, vijana wanaozaliwa leo ambao lazima tuwape hatma kwa kila nchi barani Afrika.
climatiques, des défis démographiques, avec la jeunesse qui arrive, à laquelle il faut proposer un avenir pour chacun des États africains.
Rais Macron anatarajia kutembelea mataifa ya Gabon, Angola, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na nchi jirani yake ya Congo Brazzaville. Mwezi uliopita Burkina Faso iliipa Ufaransa mwezi mmoja kuondoa vikosi vyake 400 na kutangaza rasmi mwisho wa shughuli za kijeshi za Ufaransa nchini humo. Paris pia inatarajia kukabiliana na kuongezeka kwa ushawishi wa Urusi na China katika eneo hilo. Vikosi vya Ufaransa viliondoka nchini Mali baada ya jeshi la nchi hiyo kuanza kushirikiana na kampuni binafsi ya ulinzi ya Urusi ya Wagner. Na mtu kuzungumzia zaidi tuungane sasa na mchambuzi wa masuala ya kidiplomasia Godwin Gondwe akiwa Zanzibar nchini Tanzania. Bwana Gonde, tumeona hivi karibuni vigogo kutoka Marekani, kutoka Urusi wakienda Afrika na sasa Macron mwenyewe anakwenda Afrika. Kitu gani kinatokea hivi sasa kutoka mataifa ya Magharibi?
Kwa sasa tunaona mataifa mengi yanatafuta ushawishi kutoka kwenye nchi za Kiafrika na lengo lao kubwa limekuwa kutaka kuungwa mkono na kukabiliana na siasa za sasa hivi ambazo ziko duniani, na kwamba mataifa haya magharibi hayawezi kufanya kazi peke yao, badala yake yanahitaji kuungwa mkono na mataifa ambayo aidha yanachipukia au mataifa ambayo yanaweza kuwa na ushawishi kwenye kanda zao, na ndio maana tunaona wengi wameona kwamba Afrika ndiyo sehemu sahihi ya kuweza kufanya ushirikiano.
Tukiangalia haya mataifa ambayo yalikuwa makoloni ya zamani ya Ufaransa, Kitu gani hasa kimetokea na kuifanya Ufaransa inakosa tena ushawishi juu ya mataifa haya? Kwa nini mataifa haya yanaanza kuikataa Ufaransa?
Unajua Ufaransa ilikuwa ni nchi ambayo iliyafanya makoloni haya kama sehemu yake, na kwa namna moja au nyingine iliweza kuyaongoza au kuyatawala hata kwa mkono wa chuma kipindi fulani. Sasa mafunzo ambayo makoloni mengine ambayo yalikuwa labda kwa chini ya Mwingereza na mataifa mengine yamekuwa yakishirikiana, hasa ushirikiano ambayo ni chanya, hasa kwa mfano nchi kama Uingereza na hii jumuiya ya madola ambao wanafanya. Kwa hiyo haya mataifa yangetamani ushirikiano wao na nchi kama Ufaransa ungekuwa kama ushirikiano wa Mwingereza na mataifa ambayo imeweza kuyatawala, na ndio maana mengi yanataka kujitoa na kuweza kujisimamia yenyewe.
Ukiangalia katika haya makoloni ya Ufaransa, ukiangalia mizozo ambayo inaendelea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa eneo la Mashariki, Jamhuri ya Afrika ya Kati, ukiangalia eneo la Sahel, unadhani kama wataondokana pengine kuwa na uhusiano na Ufaransa, hii migogoro inaweza kupungua?
Hii migogoro inaweza kupungua, na kama tunaona mfano mzuri wa Kongo, jumuiya sasa za kikanda zimeamua baada ya kuona kwamba mataifa ya magharibi hayana mchango wa moja kwa moja, hata Umoja wa Mataifa hauna mchango wa moja kwa moja katika kumaliza migogoro hii, na badala yake jumuiya za Kiafrika pamoja na Umoja wa Afrika wenyewe inaingilia kati kutafuta suluhu za maeneo haya. Kwa hiyo wameshapima na kuona kwamba support wanaoipata kutoka kwa Ufaransa haina mchango wa haraka na moja kwa moja kumaliza migogoro hiyo, na ndio maana wanaamua sasa kujitoa na kutafuta njia mbadala ili kuweza kuwa stable au kuwa imara tena.
Sasa kwa viongozi wetu, maanake hichi kinachotokea sasa hivi unaweza kusema kabisa ni kile ambacho kama kilitokea karne ya 18 kwamba kugombania na kuigawanya Afrika. Viongozi wetu sisi wa Afrika tunakabiliana vipi na mataifa haya ya magharibi na hata Urusi pengine na maeneo kutoka mashariki, kwa mfano China, kuja kutaka kuwa na uhusiano wa karibu? Sisi tutaangalia kitu gani ili tuna uhusiano wenye unaofaidisha pande zote mbili?
Hali mkubwa tunajifunza kwenye historia, kwa sababu tayari sisi ni waathirika wa historia. Tunaona tumeathiriwa vipi kwenye ushirikiano tuliokuwa nao awali, tumeathirika vipi kwa ushirikiano ambao tuko nao sasa, na hivyo tunaangalia ni njia gani sahihi ya kuweza kurekebisha kwenye ushirikiano ambao utapatikana hapo baadaye. Na ndio maana kwa nchi kama China imekuwa ni mshirika wa muda mrefu kwa nchi nyingi za Kiafrika, na sera yao mambo ya nje imekuwa ni sera rafiki kwa nchi nyingi za Kiafrika, kwa sababu imekuwa haiingilii kutaka kubadilisha mifumo ya Kiafrika, na ndio maana imekuwa ni wito sasa kwa viongozi wengi wa Kiafrika kuangalia ni aina gani ya mataifa haya yaliyoendelea ambayo wanaweza kufanya nayo ushirikiano mzuri na kuweza kufanikiwa wote kwa pamoja, ambayo tunaita kama mutual agreement au mutual benefit.
Gordon Gondwe, shukran sana kwa tathmini yako hiyo, mchambuzi wetu wa masuala ya kidiplomasia akiwa nchini Tanzania. Kumbuka matangazo haya unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia channel yetu ya YouTube. Pia tunaonekana mubashara kupitia Facebook. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Uko nami Salim Kikeke. Karibu tena hapa London, na sasa tuangalie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Kuanzia leo, umri halali wa kufunga ndoa umeongezeka kutoka miaka 16 hadi 18 hapa Uingereza na Wales. Mabadiliko haya yanalenga kuwalinda watoto walio katika mazingira magumu dhidi ya kulazimishwa kuoa ama kuolewa. Mtu yeyote mzima atakayekiuka sheria hii atapewa adhabu ya hadi miaka 7 gerezani. Waziri wa mambo ya nje wa Misri yupo nchini Syria ambapo safari yake inaashiria utengwaji wa kisiasa na Rais Assad katika jamii ya Kiarabu kuwa imefika mwisho. Hii ni ziara ya kwanza ya waziri wa mambo ya nje wa Misri tangu mgogoro nchini Syria uanze mwaka 2011. Mamlaka za Misri zinasema safari hiyo ni ujumbe wa pole kutoka Misri baada ya matetemeko kutokea ambayo yameathiri kaskazini mwa Syria. Na wakati Urusi ilipovamia Ukraine mwaka mmoja uliopita, moja ya mafanikio yao makubwa waliopata ni kusini mwa Ukraine. Katika kipindi cha siku chache tu baada ya wanajeshi wa Urusi wakiwa wanashambulia kutoka Crimea, waliliteka eneo kubwa na kushinda hata eneo kubwa kushinda hata nchi ya Uswisi kwa ukubwa wake. Ukraine bado haikuelezea mambo yalikuwaje. Kusaidia kutegua kitendawili hiki, BBC imezungumza na maafisa wa kijeshi, wanasiasa na wanaharakati. Suluma Kasim ana taarifa hiyo.
Hivi ndiyo hali ilivyokuwa wakati wanajeshi wa Urusi walipoivamia Ukraine kutokea Crimea mwaka uliopita. Saa chache baadaye waliingia kama kilomita 100 ndani ya nchi yenyewe.
Baada ya siku chache waliliteka eneo kubwa hata kushinda nchi ya Switzerland. Madaraja yote na njia zote muhimu hazikuathiriwa ili kuzuia Warusi kuingia nchini. Kwa nini lakini? Mamlaka za hapa zinasema bado wanachunguza mambo yalikuwaje hasa. Katibu mkuu wa Baraza la Usalama wa Taifa nchini Ukraine, Oleksiy Danilov, anadai kwamba walitarajia kwamba uvamizi ungefanyika tarehe 22 Februari. Na ramani hii ya siri iliyopatikana kutoka kwa kamanda wa Urusi inathibitisha ripoti zao za upelelezi. Bwana Danilov anadai kwamba iliwabidi wajiandae kukabiliana na uvamizi kwa njia ya siri ili kuepuka taharuki.
Hebu fikiria rais wa nchi aje kusema, wapenzi wananchi, kutakuwa na vita katika kipindi cha wiki 2, halafu machafuko yanaanza na hakuna atakayeweza kudhibiti hali ya mambo, na hivi ndivyo Urusi ilikuwa ikitaka haswa.
Lakini matukio ya kusini mwa nchi yanaonyesha kwamba hawakujiandaa kukabiliana na uvamizi wa haraka uliofanywa na Urusi. Wanajeshi wa Ukraine ilibidi waondoke kutoka jimbo la Kherson kwa sababu tu idadi ya wanajeshi wa Urusi walikuwa wengi zaidi kuliko wao. Kwa kipindi cha siku 2, Evgeny Palachenko, kamanda wa vifaru vya kijeshi, amelilinda eneo muhimu sana na daraja la Antonivka karibu na mji wa Kherson.
Vita vilianza usiku wa manane. Warusi walikuwa wakitumia mabomu, ndege za kivita na mahelikopta dhidi yetu, wakitumia mizinga wakati wote.
Mapigano makali ya kikosi chake kimetoa nafasi ya siku chache zaidi kujiandaa kwa shambulizi la Urusi. Na mti huyu Jenerali Marchenko alipelekwa kuandaa harakati za ulinzi. Katika kipindi cha siku chache tu aliwahamasisha raia na kuwapa silaha na wakashambulia magari ya kijeshi na kuziangusha helikopta za kijeshi. Ukombozi wa mji huu umekuja kupata mafanikio makubwa katika vita hivi, lakini athari nayo haikuwa ndogo. Suluma Kasim, BBC.
Hii ni London, mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena hapa London. Uvuvi ni moja ya shughuli kuu ya kiuchumi katika mkoa wa Kigoma, magharibi mwa Tanzania, ambapo ni miongoni mwa mikoa ambayo imezungukwa na ziwa Tanganyika. Lakini upatikanaji wa samaki mbali na kuathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi, uvuvi haramu umetajwa kuathiri vilivyo sekta ya uvuvi katika ziwa hilo. Kutokana na changamoto hiyo, imekuwa fursa kwa wawekezaji ambao wameanzisha mradi wa ufugaji wa samaki aina ya tilapia ambao wana uhitaji mkubwa sokoni. Mwandishi wetu Alfred Lasteck amezuru eneo hilo na kutumia taarifa hii.
Ziwa Tanganyika, fahari ya Kigoma. Uwepo wa ziwa hili imekuwa ni muhimu katika kukuza uchumi kupitia uvuvi, ambapo wengi wamejiajiri hapa. Kwa kipindi cha hivi karibuni, kiwango cha upatikanaji wa samaki kimekuwa kikipungua. Lakini kando ya mabadiliko ya tabia nchi, uvuvi haramu pia umetajwa kama moja ya sababu zinazochangia.
Dagaa tunakuwa mkunua ndoo moja 200,000 kwa sababu ya uvuvi haramu. Mboga zimeharibika, maji sio tamu, dagaa sio nzuri, samaki zinavyovuliwa kwenye kipe pia na zenyewe zimeharibika kwa sababu ya uzi ule unayomwaika maji. Kianika dagaa unakuta kuna nyavu.
Wamechukua zile nyavu ambazo ni haramu, ndizo wameziingiza humu kwenye ziwa hili, ambapo ule wavu ukikatika unaendelea kuua kizazi hata kizazi. Haya watoto tunaowasomesha watakuja kulisi nini kama sisi wazazi tulirisi? Maana sisi wazazi wetu walituachia ziwa letu bado lipo, leo tunarisi. Katika kuhakikisha biashara ya uvuvi inaendelea, mjasiriamali huyu ameona asitegemee tu ziwa, bali kaamua kufuga samaki hasa aina ya tilapia ambao ni adimu, huku wakiwa na uhitaji mkubwa sokoni.
Mwanzoni kule mwaka 2017 tulikuwa na samaki 3,000 tukiwa tunafanya kama pilot kuangalia, je, watakuwa na kama watakuwa wanakula nini. Kutokea ile 16 mpaka leo ndo tumeenda sasa kwenye commercial, tumeshajua wanakuwa na wanakula nini. Kwa hiyo kwa sasa tumetanua mradi.
Mjasiriamali huyu anaamini hadi kufikia mwaka 2027 atakuza uzalishaji hadi kufikia zaidi ya tani 1500 kwa mwaka. Hapa ndipo vilipo vizimba vya samaki aina ya tilapia katika ziwa hili la Tanganyika. Lengo ni kuhakikisha uvuvi ni endelevu na kuepukana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Serikali inaona uvuvi ni sehemu muhimu inayochangia katika pato la taifa.
Huku ikikiri kuwa nchi ina uwezo mkubwa katika ufugaji wa samaki kutokana na rasilimali zake ikiwemo vyanzo vya maji.
Kwa kipindi cha karibuni kinaonekana kama samaki wana uhitaji ni mkubwa kuliko upatikanaji. Kwa hiyo taratibu watu wanaanza kuingia na kuona umuhimu wa kufuga samaki, na miradi kama hii ni chachu kwa watu wengine ambao walikuwa wajui ni nini maana ya kufuga samaki.
Wengi wanaona bado jitihada zaidi zinahitajika katika kutoa elimu kwa wajasiriamali kuwekeza katika sekta ya uvuvi, hasa kuhamasisha ufugaji wa samaki ili kutatua changamoto ya ajira. Alfred Lasteck, BBC, Kigoma.
Namna sasa tuangalie habari za michezo. Miaka 6 tangu kupata kombe na miezi 6 tangu Erik ten Hag kuchukua usukani Old Trafford na kupoteza mechi zake mbili za mwanzo, Manchester United wameweza kushinda kombe. United waliwachapa Newcastle United kwenye dimba la Wembley kwa mabao 2-0. Magoli yote yalifungwa katika kipindi cha kwanza, Casemiro akiunganisha kichwa cross ya Luke Shaw na mkwaju wa Rashford ukimbabatiza beki wa Newcastle Sven Botman na kuzama wavuni na kuwa bao la pili. Newcastle ambao hawajashinda kombe lolote kwa miaka 54 wanaendelea kusubiri, lakini kwa upande wa United waliendelea na sherehe na hata kujumuika na meneja wao wa zamani Sir Alex Ferguson. Na Lionel Messi amepachika bao lake la 700 kwa ngazi ya klabu wakati alipoisaidia timu yake ya PSG kuendeleza ubabe wake kwenye ligi kuu ya Ufaransa kwa ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Marseille. Nahodha huyu wa Argentina amekuwa mchezaji wa pili tu baada ya Cristiano Ronaldo kufikia hatua hiyo katika ligi kubwa tano za Ulaya. Messi ambaye alishinda kombe la dunia na Argentina amefunga magoli 28 mpaka sasa akiwa na PSG tangu alipohamia akitokea Barcelona mwezi Disemba mwaka 2022. PSG inaongoza ligi kwa umbali wa pointi 8. Na kumekuwa na matumaini kwa timu za Tanzania zinazoshiriki katika michuano ya kimataifa baada ya kuwa na matokeo ya kuridhisha mwishoni mwa wiki. Young Africans waliweza kupata sare wakiwa ugenini dhidi ya Real Bamako kwenye mchezo wa kombe la shirikisho. Yanga sasa ipo katika nafasi ya pili kwenye kundi D nyuma ya Montasir ambao wana pointi 7, Yanga wana pointi 4. Simba Sports Club nayo ilipata ushindi ikicheza na Vipers nchi jirani ya Uganda. Simba ilipata ushindi wa goli 1-0 kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa. Vipers wanatarajiwa kwenda Dar es Salaam kukutana na Simba kwenye mchezo wa marudiano Machi 8.
Ukisajili vizuri katika ligi basi uangalie na international game ya unasajili vipi. Kwa hiyo mimi naamini kwa usajili wao Yanga na Simba, mpira kama mpira, saa ingine unaweza ukakwama, lakini unaona kabisa kuna kitu kinafanyika.
Bado pia sisi tuna nafasi pia ya kufanya vizuri licha ya matokeo yaliyotokea kule Mali, kwa sababu tumeweza kupambana tukapata goli dakika ya 60, lakini dakika ya 92 za nyongeza wakaweza kuchomoa. Na nikiangalia wapinzani sio kwamba wanacheza vibaya au wanacheza vizuri, ni wa kawaida.
Yanga anapofanya vizuri, Simba anapofanya vizuri, ni faida kwa nchi, pointi zetu zinaongezeka, tunashusha falme nyingine, tunapandisha falme yetu. Kwa hiyo hakuna mwana Yanga wala mwana Simba katika kijiwe hichi ambaye anaiombea Simba au Yanga mabaya. Tunataniana tu matani madogo madogo, lakini tukifika kwenye ushindani wa kimataifa basi wote letu linakuwa moja tu.
Watani wa jadi wa Tanzania katika michuano ya kimataifa. Kumbuka habari zaidi unaweza kuzipata kwenye tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Kuna taarifa mbalimbali ukitaka kufuatilia kwa karibu kabisa uchaguzi wa Nigeria jinsi unavyoendelea, unaweza kuingia kwenye tovuti yetu hiyo. Hali kadhalika kuangalia habari mbalimbali za michezo katika tovuti yetu bbc.com/Swahili. Na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, jina langu ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.